Patrol.
Roman Patrol leo twaenda bungeni. Bunge kwa pamoja limeazimia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha demokrasia na kukuza diplomasia ya uchumi nchini.
Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji wabunge ambao wanaafikiana na azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuimarisha demokrasia nchini na kukuza diplomasia ya uchumi, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Sasa pongezi kama hizi ni za muhimu sana, hasa kwa mhimili kama wabunge, kwa sababu rais anapofanya vizuri, kwa sababu ni kazi yetu sisi kuishauri na kuisimamia serikali. Anapofanya vizuri ni muhimu sana tumtie moyo, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia kumtia moyo kwa kazi nzuri anayoifanya kwa taifa letu.
Umemsikia spika huyo?
Spika wa Bunge.
Tulia Ackson akizungumza, na nimependa kwamba amefafanua vizuri kwamba moja ya kazi ya bunge mbali na kutunga sheria ni kumshauri na kuisimamia serikali. Kwa hiyo amefanya wajibu wake, na kubwa ilikuwa ni kutaka kuwakumbusha pia wananchi kwamba kuna kazi ambayo imefanyika chini ya utawala wa awamu ya sita, kama hiyo ya kukuza demokrasia, utawala wa sheria, masuala ya kukuza diplomasia ya uchumi, masuala ya haki jinai, lakini pia masuala ya kijinsia kwa maana ya wanawake na watoto. Tumeona kwamba kuna mageuzi mengi yamefanyika kipindi cha utawala, na hili lilikuwa ni kikao cha kwanza iko.
Okay.
Yes, na huenda kesho tukapata taarifa sasa ile rasmi ya ripoti ya CAG ikaanza kujadiliwa kule bungeni. Kwa maana kesho Jumatano. Nimeona pia wamemchagua leo pia mwenyekiti wa bunge Bwana Daniel Sillo.
Okay.
Wamemchagua kuwa mwenyekiti wa bunge na kwenda kuchukua nafasi ya Bwana Zungu, Musa Zungu. Kama unakumbuka Musa Zungu hivi karibuni alichaguliwa kuwa yeye alikuwa mwenyekiti, akaja akachaguliwa, yes, naibu spika.
Ndio alikuwa mwenyekiti. Sasa hivi ni naibu spika.
Okay.
Yes, kwa hiyo ilikuwa haina mtu, sasa ndio imepata mtu.
Kwa hiyo ile nafasi ilikuwa ina mtu.
Mbunge wa Babati kule.
Na yeye akinogewa pia anaweza akapanda akaenda kwa naibu spika.
Akinogewa.
Yeye sasa si mpaka naibu spika ajiuzuru labda.
Huyu mpya inaweza ikatokea, si matokeo,
Hivi inaweza ikatokea kwamba huyu mwenyekiti akaja kuwa naibu spika kipindi kingine.
si kipindi kingine.
Ikitokea kama nafasi ya naibu spika iko wazi. Inaweza ikawa wazi kwa edha, kwa sababu ya edha aliyekuwepo kwenye nafasi akawa hana nafasi ya kuendesha shughuli zake, au labda amestaafu, au amejiuzuru, au amefariki.
Ana chance kubwa.
Jioni ya leo.